Yameonekana katika sekta ya elimu. Kwa hivyo pia tumeona katika ngazi za juu, elimu ya juu, tukawa na pia migomo ya wahadhiri, migomo ya wahadhiri ambao serikali mara nyingi inawaahidi ama inawaahidi hawa wahadhiri, lakini huwa haitimizi ahadi zao.
Kweli.
Kwa hivyo kutofautisha, wenyewe wanasema kumtofautisha mfagiaji barabara na mhadhiri ni tofauti sana, sababu sasa hawana pia pesa kama tu wale ambao wanafagia barabara. Kwa hivyo serikali imekuwa hivyo. Tumeona kwamba mwenyekiti wao Constantine akifanya kazi vizuri, ameshikilia msimamo, na nimepata hoja fulani juzi, nimepata taarifa kwamba kwenye vyombo vya habari kwamba huenda serikali ikatoa ile awamu nyingine ambayo ilikuwa imesalia ya makubaliano yao. Kwa hivyo nafikiri kwamba mambo yamekuwa mengi sana, na pia tarehe 15 nitataja kwamba tumekuwa na tanzia kubwa sana, maana yule pia alikuwa mtetezi wa lugha ya Kiswahili, hayati Raila Amolo Odinga, tarehe 15 Oktoba. Kwa hivyo pia kitaifa na dunia nzima iliomboleza kuhusu kuondokewa kwa hayati Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa anakitumia Kiswahili vizuri kabisa. Alikuwa anakitumia Kiswahili vizuri katika maisha yake, na kwa hivyo nafikiri kwamba mengi tu yamefanyika, na labda nitampisha mwenzangu pia aweze kuzungumzia hilo.
Aha.
Asante sana, asante sana.
Umemtaja kabla umemtaja Constantine Wasonga. Anasema you think lecturers will not go to class because of 9 billion? You are a joke.
Naam,
Huwa mcheshi sana.
Sikiliza ndio hapa.
asante.
And that one cannot happen. We have a ministry, and it is Ministry for Education. We will not go to Ministry of Trade and Investment to ask for university money or university funding. We have a ministry and a competent minister, CS. And university education is not a investment or trade. We don't make profit in public universities. We disseminate knowledge. So there should be a distinction. And that's the reason why I had a problem with people who are telling universities to generate their own money. As we generate knowledge, the only problem is that they can't quantify what we are doing in our public universities.
Napenda sana.
Amenikumbusha hayati Kajwang'.
Ehe. Naam.
Hasa akisema hivyo anasema that is big English. Big huge.
Naam.
Mwalimu, ulikuwa unataka kusema jambo?
Naam, nataka kusema kwamba kwa kweli mwaka huu umekuwa na mambo mengi tu. Tumekuwa na mitihani ya KJSEA, Kenya Junior Secondary Education Assessment, ambayo kwa kweli wanafunzi wengi vile ambavyo walivyotaja walifanya mitihani. Tumekuwa na maswala kuhusu mitihani ya KCSE ambayo tumeweza kukamilisha wiki iliyopita. Na swala hili la mgomo wa wahadhiri kwa kweli imeathiri wengi. Unajua mgomo huu ulichukua takriban siku 49. Na cha kushangaza kwamba ilisadifu huo ndo wakati ambapo wanamwaka wa kwanza wa vyuo mbalimbali walipokuwa wanajiunga na vyuo. Angalia cha kushangaza hapo, wameingia leo, mgomo ni kesho. Wanafunzi waliathirika sana. Na mgomo huu kwa kweli ulileta athari kubwa, kwa sababu ulileta athari kubwa kwa wanafunzi na vile vile kwa vyuo mbalimbali. Baadhi ya vyuo vilikaribia kufungwa, kukuwa na mapeni. Vile vile wanafunzi wengi, wengine walijitia kitanzi, wengine wakaingilia kazi ambazo kuuza nini, kufanya masuala ambayo kwa kweli ni kinyume. Vile vile tunapata kwamba wengi hawakupata ile HELB. Unajua ile HELB inasaidia sana baadhi ya wanafunzi ule mkopo. Sasa ikawa mapeni yale hayapo. Kwa hivyo kwa kweli iliathiri sana wanafunzi. Tukija katika upande wa vyuo mbalimbali, vingine vilifungwa.
Naam.
Kuna hela za kulipa wafanyakazi. Kwa hivyo athari kubwa sana tena ikaenda kwa wale ambao walikuwa wanastahili kuhitimu. Hawakuweza kuhitimu. Wale ambao walikuwa attachment sehemu mbalimbali ambapo walikuwa katika mafunzo hawakuendelea. Huo ule mgomo kwa kweli ulileta athari kubwa sana. Hebu tuje katika hii KJSEA.
Vile ambavyo Bwana Mabruk alivyosema ni kwamba wanafunzi zaidi ya milioni 1 walifanya mtihani, lakini sasa hivi ninavyozungumza wazazi wengi hawaelewi mfumo huu vizuri. Shida ni kwamba wengi hawataka kuchukua muda kuuelewa. Kitu kimoja nataka kusema kwamba ile mtazamo ambao tumekuwa nao zamani kidogo unaanza kubadilika. Kwa mfano tukiangalia vile ambavyo mfumo huu ambao unaenda kukamilika, kwa mfano mimi mwalimu naitwa mwalimu teacher, lakini katika mfumo mpya ni facilitator. Unaona? Tukija sasa tutakuwa na topic. Unajua sasa tumekuwa kwamba mada, tutakuwa na mada katika Kiingereza itakuwa strand. Hatutakuwa na subtopic. Kama ni subtopic itakuwa substrand. Unaona? Ikiwa ni somo subject, haitakuwa subject, itakuwa learning area. Kwa hivyo unapoangalia mfumo huu umekuja na mabadiliko yake, na baadhi yetu hatutaki kushika kwa pamoja ndio tukaweze kuelewa. Hebu tuje katika matokeo ambayo yalitokea mitihani. Wazazi wengi wameweza kuchanganyikiwa sana, ni kana kwamba hawajauelewa vizuri vile ambavyo waliwekwa katika vitengo gani. Kumbuka kwamba shule ziko katika, tuna shule katika madaraja manne. Kuna C1. Kitambo tulikuwa tunasema national schools, sasa tunasema C1. Pili, tuna hizi shule ambazo ni zaidi ya county, extra county schools. Sasa saa hizi zinaitwa C2. Alafu tuna county schools zile ambazo sasa ni kila county na shule zake inaitwa C3. Alafu kuna zile zinaitwa community school inaitwa C4. Sasa inakuwaje mwanafunzi atakuwa wapi? Hilo ndo swali ambalo labda wazazi wengi hawajalipata vizuri. Itakuwaje mwanafunzi ambaye, kwa mfano tukiangalia katika vitengo vya alama, ilikuwa kwamba wanafunzi walio katika makundi manne. Haya makundi manne, kuna ile tunasema kwamba chini ya matarajio, below expectation. Kundi la pili ni inaitwa approaching expectation, kukaribia matarajio. Alafu tuna zile meeting expectation, wale ambao wamefanya namna gani, wameafiki matarajio. Alafu sasa kuna exceeding expectation, wale ambao wamezidi nini matarajio. Na alama ziliwekwa namna gani ili yule mzazi akaweze kuelewa, ndo ajue mtoto wake aliwekwa vipi. Huyu wa below expectation, na kwamba tukubaliana kwa pamoja kwamba hawa wanafunzi wote milioni 1 na zaidi watajiunga na shule za upili, lakini sasa katika vitengo mbalimbali. Kwa mfano, hebu tuangalie mtoto huyu wa below expectation, huyu wa chini ya matarajio. Mwanafunzi ambaye ana alama moja, 1 mpaka 10, tunaita below expectation 2, yani ni ya chini zaidi. Alafu sasa yule ambayo below expectation tunaita ya pili, tunaita ni kati ya 11 mpaka 20. Sasa wote wawili wanapatikana katika below, chini ya matarajio. Sasa wale wa pili sasa ambao tunaita approaching expectation, wanakaribia matarajio, pia wako katika vitengo vingapi? Viwili. Kuna approaching expectation 1 na kuna approaching expectation 1 2. Kwa mfano, sasa expectation 2 ni yule ambaye 21 mpaka 40 tunaita expectation 2. Alafu approaching expectation 1 ni yule ambao kati ya nini? Sasa tunapanda juu kidogo kwa sababu tumefika 21 mpaka sasa tunaanza 41 mpaka 57. Sasa tunaingia meeting 56, 57 samani. Sasa tunaingia meeting expectation inaanzia 58. Sasa pale pia wamewekwa wangapi? Makundi mawili ili wazazi wakaweze kuelewa vizuri. Sasa hii inatoka 58 mpaka 74. Sasa mwanafunzi ambaye anazidisha expectation anaanzia 75 kwenda juu. Yule ambaye exceeding expectation 1 ni yule sasa 90 kuanzia 90 kwenda mbele mpaka 99. Sasa kile ambacho kilitokea ilikuwaje, mwanafunzi waliwekwa katika vitengo namna gani ili mtu akaweze kuelewa. Sasa yule mwanafunzi ambaye ni exceeding expectation number 1, huyu sasa ni yule mwanafunzi aliyo katika kitengo cha wengi waliingia katika C1. Haimaanishi kwamba watasalia wote C1 kwa sababu hawezi akatosha, wakarudi wengine C2. Kuna uwezekano pia walikuwa wanaangalia pia maeneo. Uwezi ukaweka mwanafunzi wa Nairobi ambaye ana kila kitu na mwanafunzi wa Mandera, mwanafunzi wa Wajir, eti wote sasa wote wawe katika kitengo kimoja. Kwa hivyo kuna kile kuangalia pia sehemu mbalimbali. Kwa hivyo ndio maana unaona wazazi wengi ukiangalia vile ambavyo matokeo. Alafu jambo la pili ambalo wazazi pia walikosea, hii ni si vibaya, lakini ni kosa ambalo labda hawakupata mwelekeo wakati wa kuchagua, wakati ule wa kuchagua katika shule zile za junior secondary, wakati walipokuwa wanachagua walikuwa wanastahili kufanya namna gani? Yule mzazi angehakikisha kwamba achague shule ambazo ana uhakika kwamba wanafunzi ataweza kuwafiki.
Sasa ukapata kuna mzazi mmoja alinitaarifu kwamba shule yao ni shule ya mtakatifu, yani inaitwaje hizi Catholic schools, eh? Akachagua kwa misingi ya Catholic school. Sasa akaangalia shule za Catholic school peke yake tu kwa sababu ya mtazamo wa shule. Shule ilichangia na wazazi pia walifanya namna gani? Waliweza kuchangia. Sasa ikawa kwamba sasa nataka Kenya High. Itakuwa kwaje na hukuchagua shule yenyewe? Unaona sasa? Kwa kile ambacho naweza sema ni kwamba ni vizuri wakati ule wa kuchagua. Hii ni kwa wazazi tu, wajumuishe stakeholders wote wawe pamoja. Wasiwe wale wazazi ambao wanaachia mzigo shule tu kuweza kuchangia. Sasa tuje katika shule ya senior school. Hawa wanafunzi watakapokuja senior school itakuwa kwaje? Tuko na njia tatu tunaita pathways. Njia ya kwanza inaitwa ya michezo na sanaa, arts and sports science. Kuna njia ya pili, pathway ya pili ambayo ni gani? Inaitwa sayansi ya kijamii, social science. Alafu sasa kuna STEM. STEM inajumuisha nini? STEM imebeba S ni sayansi, T ni teknolojia, E ni engineering ambayo ni uhandisi, alafu mwisho ni hesabu, hisabati, mathematics. Na yule mwanafunzi ambaye atafanya maamuzi, kwa mfano anataka kuchukua ile inaitwa arts and sports science. Kitu cha kwanza ni kwamba lazima achukue masomo mangapi? Manne ya lazima. Haya ni ya lazima kwa kila, uchukue njia yoyote lazima uwe katika masomo manne. Masomo manne ni masomo gani? Somo la Kiingereza ni la lazima. Somo la Kiswahili ni la lazima, lakini limewekwa mkwaju somo ambalo linaitwa sign language, somo la ishara. Alafu sasa tatu, tuna somo la hisabati, na hisabati hizi ziko mbili. Kuna ile ambayo ni inaitwa core na essential. Essential ni ile hesabu muhimu tu ambayo itakuwa ni wewe kupiga moja ongeze moja. Unajua kuna masuala ya kijumla tu, na vile ambavyo Bwana Mabruk alivyosema mwanzoni, somo la Kiswahili halikuwepo likawekwa, somo la hesabu halikuwepo. Kumbuka ilikaleta mchakato mzima kwamba itakuwa kwaje mwanafunzi anaingia katika shule ya upili asiwe na ule mwao kuhusu hesabu, na somo la hesabu ni somo ambalo linajumuisha masuala yote. Alafu mwisho kuna somo ambalo linaitwa Community Learning Service. Haya masomo manne ni masomo ya lazima kwa kila mwanafunzi. Lakini sasa ataongeza mengine matatu. Haya matatu anaweza fanya maamuzi ili tujue, ili wazazi wajue vizuri au watoto wajue vizuri. Anaweza fanya maamuzi aseme, kama atachukua STEM itabidi akuja achukue hesabu inaitwa core mathematics. Lakini akichukua arts na ile nyingine ambayo tunasema sports, arts, sports na social science, anaweza fanya maamuzi ya kuchukua essential. Baada ya hapo sasa achukue masomo mengine matatu. Baada ya haya manne, haya matatu yanatoka wapi? Kuna ile tunasema ya electives. Anaweza amua kama anachukua STEM pathway, mwanafunzi mbomba sana anaweza amua achukue masomo mangapi katika STEM? Matatu. Hapo tuko nini? Tuna hesabu, tuna biolojia, tuna kemia na kadhalika. Kuna mwingine anaweza chukua mawili. Kuna mwingine ataamua achukue kila pathway, achukue nini? Somo moja moja moja. Sasa ni vizuri wanafunzi waelekezwe watakapoingia katika shule ya senior school, ili wasipatie mzigo walimu peke yake afanye huu mchakato mzima. Sasa mwanafunzi, kwa mfano, nikimalizia katika hiki kitengo ili wanafunzi wazazi waelewe vizuri, ni kwamba yule, kwa mfano tukija katika hizi pathways, chini yake kuna mikondo tunaita tracks. Tracks inamaanishaje? Kwa mfano kama tuchukulie kwa mfano social science ambayo ni somo la kijamii, chini yake lina mawanda mawili. Mawanda mawili, kuna mikondo miwili pale chini yake. Kuna mkondo ambao unaitwa Humanities and Business Studies. Kuna wanda lingine ambalo linaitwa Languages and Literature. Sasa pale Language and Literature inajumuisha masomo kama vile Kifaransa, inajumuisha masomo kama vile somo la Kiarabu, inajumuisha somo kama vile la Kijerumani, inajumuisha Kiswahili lakini fasihi ya Kiswahili na literature ya Kiingereza. Tukubaliane pale. Kumbuka lugha imewekwa katika ya lazima. Nataka tuelewane pale kwamba katika Kiswahili, Kiswahili kimetengwa kuwili. Kuna Kiswahili lugha na kuna Kiswahili fasihi. Kwa ile na mlazimu wanafunzi ni Kiswahili lugha ambayo ni simu. Lakini hii ya fasihi iwe somo la iwe fasihi ya Kiingereza ama fasihi ya Kiswahili, yote mwanafunzi ana uhuru wa kuchagua. Si kama vile zamani tulikuwa na walazima na wazazi nunua nguo za jadi. Hapana, sasa mwanafunzi ana uhuru lakini lazima afanye isimu ambayo ni lugha ambayo inajumuisha lugha na insha na masuala yote yale. Sasa tukija hii, akiamua nafanya kwa mfano social science ambayo ina pathways ngapi? Ina chini yake kuna track mbili.
Atafanya maamuzi kama anachukua humanities. Humanities imebeba nini? Somo la dini, somo la Kiislamu, unaona masuala kama yale, somo la jiografia, somo la linaitwa somo la biashara, inajumuisha pia somo la historia na uraia, tunaita history and what? Citizenship. Tukija katika STEM ina mawanda matatu, inaitwa tracks tatu. Pale tunakiita pure science, tunaita sayansi halisi. Tuna applied science, inaitwa sayansi tumizi, alafu tuna technical science ama technical studies ambayo inaitwa sayansi ya kiufundi. Sasa katika sayansi halisi hapa ndo ile masomo ambayo mnayajua: biology, biolojia, chemistry, kemia, physics, fizikia. Alafu wameongeza general science na chini yake sasa wameongeza mathematics. Hii inaitwa pure science. Applied science sasa ni ile ambayo inaitwa sayansi tumizi. Haya ni masomo kama vile agriculture, somo la kulima, computer studies, alafu vile vile hapo ndo tuna somo la sayansi kimu, home science. Masomo mangapi? Matatu. Tukija katika technicals, masomo ya ujenzi, building and construction, masomo ya metalwork, masuala ya vyuma, alafu woodwork, masuala ya inaitwa nini? Woodwork kwa ujumla, miti na kadhalika. Sasa yale yote yajumuisha katika hiyo. So mwanafunzi ambaye ataamua kufanya STEM, si amechukua manne, anaweza amua achukue biology, chemistry, mathematics amalize. Lakini kwa vyote kuna kile tunaita zile masomo mengine ambayo hata hayatatathminiwa lakini ni muhimu sana, inaitwa support subjects. Support subject ni kama vile nini? Somo la PE, unakumbuka ile PE ambayo tulikuwa tunaruka ruka, ni lazima mwanafunzi afanye. ICT, somo la Information Communication Technology, lazima mwanafunzi anaweza afanye. Alafu mwisho kuna pastoral, ile ambayo unakumbuka pastoral program. Sasa kile cha kushangaza sasa, ile tabia tumekuwa nayo sasa, ile ambayo imekuwepo kutoka mwanzo, mwanafunzi anasoma kutoka saa 2 mpaka saa 10 haitakuwepo. Masomo yote yataisha saa 3, yanaanza saa 2 asubuhi, yanaisha saa 9 na dakika 20. Inaitwa formal programs. Alafu baada ya vipindi viwili watahakikisha kwamba kuna break ya dakika 10. Alafu baadaye kutakuwa na break ya dakika 30. Mwisho wa siku vipindi vyote vitakamilika saa ngapi? Saa 9 na dakika 20. Kuanzia saa 9 na dakika 20 mpaka saa 10 na dakika 45 nina swala inaitwa non-formal activities. Inamaanisha nini? Sasa maswala ya spoti, maswala ya music festivals, yani maswala yote ambayo yanahusu mwanafunzi kujimwaya mwaya na kadhalika, mambo kama yale, kuwa free. Sasa kwa hivyo hatutalazimisha wanafunzi vile kitambo tulivyokuwa tunafanya, tunaamsha wanafunzi saa ngapi? Saa 11, saa 12, maswala kama haya yamefika mwisho. Sasa cha kushangaza, wakati wa kufunza unafunza vipi? Kufundisha itakuwa ni nini? Itakuwa ni jinsi gani? Hiyo tumekuwa tukiuliza wanafunzi nini lugha ni nini? Sasa mkondo wa ufunzaji utabadilika kiduchu. Pale ambapo sasa itakuwa ni kazi ya mwanafunzi, kwa kimombo wanaita student oriented. Haitakuwa nini? Teacher oriented. Kwa hivyo kwa kiduchu nasema kwamba mfumo huu,
Kwa hivyo haya, what is binomial nomenclature?
haya masuala yamekwisha. Kwa hivyo wengi, kwa hivyo kwa kiduchu ni kwamba mambo yamebadilika. Mimi hapo naweza unga serikali mkono 100% kwa sababu kwa ukweli wa mambo, acha tuseme ukweli, kumekuwa na kitu inaitwa rote learning sana, pale ambapo mwanafunzi tu ni kukariri mambo tu, anakariri hata yale ambayo hafanyi nini, hayaelewi kwa kina chake. Kwa hivyo nadhani kwa kiduchu ni kwamba mfumo huu utakuwa na umuhimu. Kile ambacho naomba wazazi, nitakapokamilisha sehemu ya mfumo wa CBE, tafadhali elekeza wanafunzi vizuri, usiachie mzigo wa nani? Mwalimu. Sasa swali lingine ambalo limechipuka mwalimu, iwapo mimi nimechagua kwa mfano, nimekuja Kenya High mfano tu kufanya STEM, lakini nibadilishe mawazo nifanye arts and sports, itakuwaje? Una wiki moja ya kubadilisha mawazo, lakini baada ya wiki moja kutakuwa na mabadiliko mengine ambayo yataweza tokea.
Aha. Nadhani msikilizaji umekuwa makini kugundua kwamba nimekuwa kimya kwa sababu ni mojawapo ya sehemu ambazo zimekuwa nyeti mno ndani ya mwaka 2025. KJSEA, matokeo yale na vilevile mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanakwenda katika